Macho yako tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ibada nzima toka tumeanza mpaka hapa ambapo tumefika. Asante kwa ajili ya huu muda mchache ambao ni wakati wa kututhibitishia kwa habari ya neno lako. Tumejifunza kwa habari ya invisible, tumejifunza kwa habari ya malaika pia, tumejifunza namna ambavyo unaweza kubadilisha hatima ya watu kwa wakati mchache sana. Leo hii Mungu, tunapoenda kukuomba ukadhihirike na kuonekanika kwa kila aliyeingia kwenye hii madhabahu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Unaweza ukaketi. Tunaendelea na series yetu, na leo nitaongea kidogo sana, labda dakika 10, alafu tutakuwa tuna muda wa maombi. Alafu Jumapili ijayo sitaendelea na hii series kwa sababu itakuwa ni Jumapili ya Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tutazungumzia kidogo kwa habari ya damu ya Yesu na namna inavyofanya kazi. Amen. Alafu tutai experience damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Fungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 17. Tanisomea mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Abramu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abramu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abramu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako.
Jina la Bwana libarikiwe. Naomba nisomee tena Mwanzo mlango wa 15 mstari wa paka Mwanzo mlango wa 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi likinena, usiogope Abramu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abramu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abramu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu.
Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma hizo habari zote mbili, ya Mwanzo ya mlango wa 15 na huu mlango wa 17, utaona Biblia inasema Mungu akamtokea. Na mlango wa 15 umekuwa very specific kwamba Mungu alimtokea kwa njia gani. Biblia inasema Mungu alimtokea katika njozi, katika njozi. Lakini Mwanzo mlango wa 17 haielezei alitokea kwa njia gani. Lakini mimi ninaamini ingekuwa ni njia nyingine Biblia ingeelezea, lakini kwa sababu ilikuwa ni njia kama ile ya kwanza, ndio maana Biblia ikakaa kimya, kwa sababu tumetoka kusoma mlango wa 15 ikajua tutaelewa namna ambavyo Mungu alimtokea. Ndio maana hapo mbele kidogo Mungu alivyomtokea kwa namna nyingine, Biblia ika explain namna ambavyo Mungu alimtokea tena Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mistari yote hiyo utaona Mungu anaachilia ahadi ya uzao kwa Ibrahim.
Mungu anatamka ahadi. Kwa Abraham alikuwa na ahadi tayari anaijua. Lakini pamoja na kwamba Mungu alijua, ametamka hiyo ahadi mlango wa 15, akairudia tena mlango wa 17. Lakini ukiangalia katika ahadi zote hakukuwa na time. Namna ambavyo Mungu alimtokea kwenye njozi hakumpa muda sahihi wa timizo wa hiyo ahadi. Kama kuna watu wengi kitu kinawatesa sana ni kujua kwa habari ya when. Maana Mungu anapoiachilia ile ahadi, ni vizuri sana ukajua hii ahadi imefungwa kwa wakati gani. Ndio maana unaweza ukaisikia sauti ya Mungu vizuri, lakini ukikosea kwenye muda ikakugharimu. Ndio maana kuna watu ni kweli Mungu amezungumza nao kwamba wanatakiwa wafungue kampuni zao, waache kuajiriwa. Ni kweli ameisikia sauti ya Mungu, lakini katika hiyo sauti ambayo umeisikia, majira yanasemaje? Kilichomtesa Abraham mpaka akaenda kumpata Ishmaeli ni kwa sababu hakuwa na muda wa hiyo ahadi kutimia. Kwa hiyo unaweza ukawa na neno la Mungu sahihi kabisa, lakini usipojua time, unaweza ukaanza kukifanya hicho kitu, lakini kama utakifanya kwa wakati usio sahihi, ni rahisi sana kumesa. Nimejifunza sana kwa habari ya muda nikiwa kwenye huduma. Miaka 17 iliyopita ndo Mungu alinipa encounter, na nilipojua wito wangu miaka 17 iliyopita. It was very clear, lakini sikuambiwa kwa habari ya muda. Kwa sababu sikujua kwa habari ya muda, sikuanzisha chochote. Kwa kuwa mtumishi, ulikuwa mtumishi. Ulikuwa na upako, ndio. Waulize naosoma nao mimi kutoka form 4, form 5, waulize watakwambia. Nimeanza kutembea na Mungu toka nikiwa mdogo. Lakini kwa kile kitu ambacho Mungu aliniitia alikuwa hajazungumza wakati sahihi. Kwa nikajua nikienda kinyume na wakati nitafeli. Na wakati ulipofika, nakumbuka mdogo wangu tunakutana naye ananiambia vipi, naambia bado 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 bado. Tunaanza huduma, nikamwambia sasa ndo tunaanza Luther House. Sasa Mungu anaweza kaleta wazo la biashara, wazo zuri kabisa la biashara, na umelisikia A to Z. Usiishie hapo, endelea kutafuta wakati gani ambao Mungu nataka mimi niingie kwenye hili wazo la biashara. Ibrahim kilimgharimu sana. Ndio maana ikalazimu baada ya kukosea, hichi ndicho kikatokea. Nisomee mlango wa 18 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Bwana akamtokea Ibrahimu katika karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Mara zote Mungu amekuwa akimtokea kwenye njozi, lakini hakupata specific time na akamess up, akakosea. Mara hii Mungu akamtokea, lakini namna ambavyo alimtokea safari hii it was different, ilikuwa tofauti sana. Ndio maana Biblia inasema Mungu akamtokea, alafu inaenda ndani zaidi kwamba alimtokea kupitia malaika. Ndio maana anasema kuna watu watatu akawaona wamesimama. Sasa utaona utofauti wa encounter hii ambayo ilikuja kutumia malaika na ile ya kwanza na ya pili ambayo ilikuja kwa njia ya njozi. Endelea.
Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Naye alipoona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye muendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ibrahim ambao kipindi hicho anaitwa Abraham, alipoona watu watatu spiritually, kiroho, akagundua hawa sio watu wa kawaida. Ndio maana ukisoma mstari anasema, Bwana wangu kama nimepata fadhili, anasema Bwana wangu kama nimepata fadhili machoni pako. Hasemi Bwana wangu kama nimepata fadhili machoni penu. Kwa sentensi ya kwanza alikuwa hazungumzi na wale malaika watatu, alikuwa anazungumza na bosi aliyetuma malaika watatu. Though mbele yake kuna watu watatu, lakini hazungumzi nao. Anasema Bwana wangu kama nimepata fadhili machoni pako. Hasemi kama nimepata fadhili machoni penu. Manake kuna namna ameshaona hawa waliokuja wamekuja na package yangu, lakini si concentrate nao sana hawa, nina concentrate na yule aliyewatuma. Ndio maana tutakapoingia kwenye maombi kutakuwa kuna hiyo visitation. Uta experience hicho kitu. Kuna wengine Mungu atawapa neema, wataona kinachotokea. Lakini sisi hatuwatukuzi waliotumwa ujumbe, tunamtukuza aliyewatuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao watakaofika watakuja na package zetu, na nitakuonyesha hapo mbele. Na sio tu package kama package, itakuwa ni package with details. Kwamba kuna watu baada ya maombi ya leo swali la when litakuwa ticked. Yaani swala la vitu hivi vitafahamika lini au vitatimia lini, utaona unakuwa na ufahamu juu ya hilo jambo. Wengine Mungu ataweka mawazo, lakini wengine Mungu atawasaidia, watasikia sauti very clear. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa niko kanisa moja la KKT na nilikuwa na profesai. Nikamsimamisha kaka mmoja, Gwamaka sijui yupo. Nikamuuliza, umewahi kusikia sauti ya malaika? Akaniambia hapana. Lakini kwa nini nilimsimamisha? Ni kwa sababu niliona malaika amekuja alafu akascream kwenye sikio lake, akampa wazo la kumfata dada mmoja kumpeleka kwenye mkutano wa Injili ili yule dada okoke. Nikamuuliza sasa hilo wazo lilipokuja ilikuwaje? Akaniambia mimi nilikuja tu kama wazo. Kwa akamfuata akamchukua huyo dada akamleta kwenye mkutano, huyo dada akaokoka. Afu huyo dada akajazwa roho. Na huyo dada ni Anna Patrick. Anna Patrick yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini the way ukimuuliza ilikuwaje kwake yeye, anasema lilikuja wazo. Na by that time mimi simjui Gwamaka. Lakini kumbe lile wazo it was a voice. Kwa kuna watu leo baada ya haya maombi utaona kuna wazo ambalo ni tofauti sana na mawazo yako ya kawaida. Kwa sababu Mungu atascream kwenye sikio lako. Utaanza kuwa na uhakika. Kuna vitu vingine ulikuwa una doubt navyo sana, lakini ukitoka leo utaondoka kama jasiri ambaye haogopi chochote. Nisomee mistari inayofuata.
Mstari wa 6. Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi.
Umeona eh? Sio vipimo vya unga, ila vipimo vya unga Vitatu, alafu safi.
Vitatu.
Anazungumzia quality. Kuna vitu vingine, kuna offerings zingine unavyozifanya lazima uzitofautishe na vingine ambavyo umewahi kufanya. Especially kwenye jambo kubwa sana ambalo unajua Mungu anataka kufanya na wewe. You have to, ni lazima ufanye kitu cha tofauti sana. Akamwambia pimiza vipimo vitatu vya unga, lakini hakikisha ni safi.
Uukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa.
Akaenda holini akachagua, Biblia inasema akapiga mbio. Ibrahimu alikuwa ni tajiri, lakini ona responsibility alionayo. Akakimbia akaenda akachagua ndama mzuri, alafu Biblia inasema laini, akuchukua ng'ombe aliyezeeka, akachagua ndama laini, alafu akampa mtumishi wake. Alipompa mtumishi wake akamwambia sasa fanya bonge la barbecue. Akusema hivyo, akasemaje?
Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema
Akacha.
iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hawa jamaa walivyokuja, walikuja na kitu tofauti ya vile vitu viwili ambavyo vimetokea. Namba moja, walikuja na ajenda ya mtoto. Lakini namba mbili wakamwambia majira haya haya mwakani tutakuja. Manake anamwambia mwezi huu. Ujauzito unashika miezi mingapi? Kwa manake anamwambia Abraham, hii ahadi imefungwa ndani ya miezi 9. Kwa hiyo haijalishi mke wako yuko kwenye mazingira gani ya kutokushika ujauzito, ila nataka uanze kutafuta mtoto kuanzia mwezi huu, kwa sababu mwakani majira kama haya tunakuja, na tukija majira kama haya tutahakikisha una mtoto, na huyo mtoto atakuwa mtoto wa kiume. Manake nini? Manake ahadi ambayo wakati wote ilikuwa ahadi, sasa hivi hiyo ahadi imefunuliwa na imeonekwa wazi kwamba itatimia kwa kipindi gani na kwa majira gani. Lakini it was very specific pia. Hiyo ahadi itatimia kwa kupitia nani? Kama wasingeongea kwa habari ya Sara, yaliyokuwa yametokea kwa ajili yangetokea tena. Mzee Ibrahimu alikuwa hana shida ya kuamini ahadi, ila alikuwa anaitafutia popote itakapotimia. Alikuwa na shortcut zake very amazing. Mara ya kwanza hakuambiwa kwa nani na lini, akaenda zake kwa ajili akapata. Walivyokuja tena wakasema, huyu tukija mwakani majira kama haya tunaweza kukuta kama kina Ishmaeli 6 humu. Kwa what we are supposed to do now, let us be specific. Tuwe clear kwamba kupitia huyo huyo Sara, ninajua kwa habari ya tumbo lake, tunajua kwa habari ya vitu vyake kwamba hakuna namna atapata mtoto, ila una responsibility ya kufanya ili mwakani majira kama haya tutakuja, na ukija majira kama haya utakuwa na mtoto wa kiume. Nachotaka kuzungumzia nini? Encounter huwa zinakuja na specific time. Ndio maana while we are praying, pamoja na kwamba kunakuwa kuna fujo zote ambazo zinatokea wakati wa maombi, lakini you need to be very sensitive in your spirit.
Lazima uwe very sensitive kuperceive, kujua kitu gani ambacho Mungu anazungumza na mimi. Leo hii ni kwa habari ya sauti. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, wanakuja kwa ajili ya kuzungumza na sisi na kutupa direction. Na unajua angels wakishuka, hauhitaji hata kumkemea pepo, pepo anakimbia mwenyewe. Kwa though kwenye huo uwepo wa Mungu kuna wengine watakuwa wanafanyiwa deliverance, lakini kuna kitu ambacho nakitamani sana. Natamani uzame huko ndani, alafu ukutane na hichi kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya katikati yetu. Nilikwambia Jumapili iliyopita, ilikuwa sio shida malaika kuwepo, ila walishuka, ila wakakaa kimya mpaka Elisha alipoamuru nini wanatakiwa kufanya. Alipoambiwa wapige upofu, ndo akaingia wakapiga upofu. Kwenye engo gani hasa ambao unataka kumuona Mungu siku ya leo? Kwenye engo gani hasa ambao unataka hiyo visitation? Wapi? Lakini kwa kiwango gani pia? Kuna details gani ambazo bado zinakutesa, ambazo bado hazijawa clear kwako? Kuna watu wengine waga wana imani ndogo, wanasema mtumishi anaongea mambo, anajua mimi moyo wangu ulivyo. Unajua, as long as umeingia kwenye hii madhabahu, yani lazima utakutana tu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio assurance ambayo tunayo hapa. As long as una participate kwenye hii madhabahu, utapata deliverance, utapata uponyaji, utapata breakthrough. Na tumeona ikiwa halisi sana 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 sana. Kuna mtumishi mmoja aliniambia, Sunbella, mbona unapenda kupreach kwa habari ya prosperity? Nikamwambia napenda kuishi vizuri duniani na mbinguni pia. Nikamwambia I like it so much. Yaani hapa duniani sipendi tabu. Nikamuuliza kwani unanionaje lakini? Na mbinguni tutakutana. Kwa sababu nitafuata kanuni zote na mbinguni nitakuwepo, lakini na hapa lazima ni enjoy maisha. Ufalme wa Mungu unahitaji shekeli, wapendwa. Kila kitu. Mama mwenye nyumba hata akija kudai kodi, hata unene kwa lugha vipi? Rika basha karabadodo. Kwanza akiwepo hapo mbele lugha inakata. Lakini ukiwa na kodi yake unampa kodi, unahubiri na injili pia. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunataka tufanikiwe both spiritually and physically. Na watoto wangu fulani walikuwa wanakuja hapo, walielekezwa wakaja. Walikuwa wanasumbuliwa na nguvu za giza, mtu na mke wake. Then nikawapangia series. Nikamwambia kwa kesi yenu ilivyokuwa sensitive, nitawaona kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kila siku. Saa 3 asubuhi mmekuja hapa. Sasa wakati naongea vile, nikamwona mama chozi linamtoka. Nikamuuliza, kwa nini nimekuambia hii appointment alafu umesikitika wakati ratiba yangu mimi ni ngumu sana? Akaniambia asante sana mtumishi, we really appreciate. Ila hiyo nauli ya kuja Jumatatu mpaka Ijumaa tutatoa wapi? We really like it. Tunajua kabisa hii ni divine appointment, lakini tunakujaje kujaje? Nikamwambia msijali. So nikawa support kwa wiki. Sasa hivi ni mmoja kati ya watoaji wakubwa sana kwenye huduma hii tulionayo. Ni mmoja kati ya watoaji wakubwa sana kwenye huduma yetu hii. Mungu amewafanikisha kwa kiwango kikubwa sana. Sana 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 sana. Kuna watu hapa tunajua, kama mtumishi John alivyosema, tunajua ni wengi ambao ni ma kingdom financer, lakini sasa hivi bado hawana uwezo. Tunataka ufike kwenye ile level ambayo Mungu kakuitia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mpande juu, alafu naomba usimame. Hapa ndipo kipindi ambacho waga unamsahau uliyekuwa naye pembeni, kama umekuja naye unamwacha kwa muda. Kuna vipindi ambavyo unatakiwa kuwa wewe mwenyewe, Umewahi kujiuliza wakati kawaona watu watatu wamekuja, Abraham hakumwambia mke wake nenda kawahudumie wageni? Haumuoni mke wake akiparticipate hata kidogo. Paka wanatoa ile ahadi. Biblia inasema Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwepo nyuma yake. Kwa hiyo Sara alikuwa kwenye hema nyuma ya wale watu. He was not there. She was not there. Na Abraham wala hakumuita Sara. Alijua this is my personal encounter. Hizi baraka ambazo nazipata hapa zitasogea tu na zitasambaa kwenye familia yangu, lakini kwa sasa hivi wacha nizitengeneze mimi mwenyewe. Kwenye kila familia Mungu waga anamuinua Yusufu mmoja. Kwenye kila familia Mungu waga anainua mtu ambaye atakuwa msaada kwa ndugu zake wote. Wewe itafakari, utaona. Angalia hata kwa ndugu zako. Kuna mtu mmoja tu Mungu atamuinua kama kuhani kwenye familia. Sasa hamuinuagi tu kiroho. Ukiona ni kuhani ambaye anafanya tu vitu vya kiroho, unajua kuna sehemu pia kabanwa. Kwa sababu ukiwa umefanikiwa tu kiroho, kuna wakati mwingine ukiwaambia wafunge wanakudharau, wanajua huna hela. Usipofanikiwa kuna dharau. Believe me, whether you want it or not. Usipofanikiwa kuna dharau kubwa. Kuna watu wengine wanaweza wakamchukulia kawaida sana Yesu ulionaye, kwa sababu they don't see any result. Lakini ukifanikiwa, Mungu atakupa sauti katikati ya wasiosikiliza. Mungu atakupa tu sauti. Ndio maana tunataka sana pia kwenye ufalme wa Mungu tupate watu pia wenye influence. We need them whether you want it or not. Wewe Instagram una wafuasi watatu watano, hata ukiposti kitu watu hawaoni, lakini yeye akiandika kwamba Yesu anaokoa, kuna mamilioni wanaona. We need them in the kingdom. Kama hawaji kwenye ufalme, basi tuwatengeneze ndani ya ufalme. Humu ndani watu wakashaini kwenye kila engo ambao Mungu amewaitia. Tunaenda kumwabudu Mungu. Na mimi sijui kama unaiona hii ya leo ni ya kwako sana au bado unaiona ni ya mwenzako. I don't know. One thing ambayo nina uhakika, one thing ambacho nina uhakika sana, God will visit some people. Leo hii Mungu anaenda kuwa visit watu. Na siku ya leo hii tunaenda kutengeneza shuhuda nyingi sana. Sana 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 sana. Tunaenda kumwambia usinipite Mwokozi, unisikie. Unapopita na kugusa wengine, usinipite. Nataka usiogope. Kuna watu wengine you can feel physical hand. Utaona kabisa kama mtu anakugusa. Kuna wengine utaona kabisa kama unanyanyuliwa. Kuna wengine utaona kama unasukumwa ukimbie. And some of you, God will open your spiritual eyes. Mungu atafungua macho yenu. Utaona kinachotokea katikati ya watu. Nyosha mikono yako tu mwabudu Mungu.
Usinipite Mwokozi, unisikie Usinipite, usinipite Mwokozi, unisikie unapozulu wengine, Mwokozi wangu usini. Tena paza sauti ya kusema usinipite Mwokozi, usinipite Mwokozi, Bwana unisikie unapozuru wengine. Siku ya leo Mwokozi wangu usinipite. Kwa nguvu zaidi sema tena, ita Yesu, Yesu sema, ninakuita usiyeshindwa. Bwana, unapoponya wengine, unapogusa wengine, hey, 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 mwambie Bwana, mwambie Yesu, mwambie Yesu, paza sauti yako, ita Yesu, mwambie Yesu, hey, Bwana, unapozuru wengine, unapo hey, nami leo
Yes!
yeah, Yesu, ita Yesu, Mwokozi wangu, hey, Bwana, unapozuru wengine, unapozuru wengine, yeah, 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 yeah. Hey, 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 tunakuita hey, Yesu, usiyeshindwa Baba, usiyeshindwa. Oh,
Baada ya Yesu kutundikwa kwenye msalaba na kufa pale msalabani, hakuna mwanafunzi yote aliyekuwa na ujasiri wa kwenda kuomba ule mwili kwa ajili ya kuuzika. Wote walikuwa wanaogopa. Alafu Biblia inasema alikuwepo mtu anaitwa Joseph Arimathaya. Alafu Biblia inasema huyu mtu alikuwa na hadhi. Haisemi alikuwa na upako. Inasema huyu mtu alikuwa na hadhi. Joseph Arimathaya akaenda akauomba mwili kwa mfalme. Na mfalme alikuwa hana namna ya kupinga kwa sababu ya hadhi aliyokuwa nayo. Kuna sehemu tukifika hata wafalme watatusikiliza. Disciple wote walishindwa, lakini Joseph alienda akauomba huo mwili, na ule mwili ukashushwa kutoka kwenye ule msalaba, akapewa, akakabidhiwa. Ndani yangu ninasikia tu kitu kimoja leo. Kuna kina Joseph ambao wamekwama maeneo tofauti tofauti, na Mungu anataka kuwafanya wakawe vichwa kwenye hayo maeneo waliopo. Kwenye hiyo field, kama ni viwanda, kama ni biashara, kama ni kampuni, lakini Mungu akakufanya kuwa Joseph Arimathaya kwenye lile eneo. Manake ukawe kichwa kwenye lile eneo. When I pray, nitakapokuombea, maana kuna uwezo wa Mungu usioonekanika leo hii wa kututofautisha. Kuna angels ambao wamepewa hiyo kazi wa kufanya wewe kuwa kichwa kwenye hiyo field, ili watakapozungumzia wafanyabiashara jina lako halitaachwa, maana bila jina lako hicho kitu hakiwezi kwenda. Wakizungumzia investors, wakizungumzia watumishi, hicho kitu hakiwezi kufanikiwa bila your name to be there. Kama ni vikao au ni kuwakilisha kampuni, wataona haiwezekaniki bila wewe kuwepo. Wahudumu, ukiona tu mtu amezidiwa unamkalisha, usimlete huku mbele. Na ukiona mhudumu mwenzako pia kazidiwa unamkalisha. Natamani watu wakae kwenye huo huo uwepo wa Mungu. Tusiwahamishe, tusiwadisturb. Nyosha mikono yako juu yote miwili. Ninajua na ninatambua uwepo wenu katikati ya hawa watu. Ninatambua vibali mlivyokuja navyo juu ya hawa watu. Ninajua namna ambavyo mmejiandaa ili hawa watu wakatofautishwe na wengine. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila malaika aliyo kwenye hii atmosphere, yeyote uliye na package ya mtu yoyote, ninakuruhusu sasa. Wako wapi wakina Joseph Arimathaya?
Where are these people now? Where are they? Where are they? Where are they? Where are they? Visit them now. Visit them now. Visit them now. Visit them now. Kama ni wafanya biashara, wako wapi vichwa kwenye hizo biashara? Where are they? Where are they? Where are they? Where are they? Release those favor. Hizo package, hizo package, hizo package, hizo package. Wa upako wa kuwawezesha waweze kumove, wa kuwatofautisha. Ninauachilia sasa. Ninauachilia sasa. Wengine wanahitaji direction. They need to hear from you, Lord. With details, with details. Kama ilivyokuwa kwa Abraham. Sauti yako ikawe halisi sasa. Popote walipo. Popote walipo. Wale wafanya biashara wa kimataifa ambao wapo kwa ajili ya jina lako, ambao watavuka mipaka kwa ajili ya heshima ya jina lako. Wengine wamekwama sababu ya mitaji, lakini upako unaweza kuvuta mtaji. Mungu watofautishe. Ninaachilia hilo wingu juu yao sasa. Ninaachilia hilo wingu juu yao sasa. Ninaachilia hilo wingu juu yao sasa. Right now, right now, right now, right now. Visit them, Lord. Visit them, Lord. Visit them, Lord. Wengine wako kwenye hali ya kutaka kuacha, kukata tamaa, lakini ninajua baada ya hii encounter, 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 wako wapi wale watumishi watakaolibeba jina lako kwa uaminifu? Wako wapi wale watumishi watakaolibeba jina lako kwa uaminifu? Wako wapi wale watumishi watakaolibeba jina lako kwa uaminifu? Kwenye nchi, kwenye nchi watakaolisafisha jina lako lililochafuliwa. Where are they? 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 Wengine mpaka wamedoubt na wito ulionao kwa sababu ya kukwama, wameidhani labda hujawaita. Leo hii, leo hii, visit them, Lord. Visit them, Lord. Zikaachiliwe leo kwao. Zikaachiliwe leo kwao. Zikaachiliwe leo kwao. Zikaachiliwe leo kwao. Ninafungua hayo masikio yao ya kiroho. Ninafungua hayo masikio ili asikie kutoka kwako. Ninayafungua sasa, right now. Ninafungua hayo macho sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Wale waliokuwa wamekwama, ay, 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 ay. Yes, Lord. Wale waliokuwa wamekwama kwa muda mrefu. Wale waliokuwa wamekwama kwa muda mrefu. Wale ambao walikuwa wamekwama kwa muda mrefu. Ninaachilia hiyo spidi kwenye hiyo miguu yao. Ninaachilia hiyo spidi kwenye hiyo miguu yao. Ninaachilia huo upako kwenye hiyo miguu yao. Weka mkono wako wa kulia kwenye macho yako yote mawili, ufunike macho yako yote mawili, weka mkono wako wa kulia. Nimeona kama star, kama nyota ina hit, inagusa watu. And this star is just a symbol. Hii nyota ni kama symbol. When this ikikugusa hapo ulipo, nataka uikumbuke sana hii siku ya leo.
Kwa sababu kila mmoja ambaye nilikuwa naona inamgusa, naona nyuma yake kuna mti mkubwa wa green. Unakuwa mkubwa alafu unaanza kuzaa matunda instantly. When I pray and this happened to you, record this in your diary. Record this day in your diary. Roho Mtakatifu, kama ambavyo nimeiona picha katika ulimwengu wa roho, wengine hawawezi kuona, lakini nataka ukaithibitishe kwake. When this happened to her or him, let them experience. Na nitakapokuruhusu Bwana, wote ambao umewakusudia kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma, ambao unataka kuweka hiyo mark, ambao unataka kuweka hiyo alama kwao, yeyote uliyemkusudia asipitwe hata mmoja. I want you to be quiet. You just be quiet. You just be quiet. Kwenye ile hata uhitaji kuomba, it will happen instantly. Nikimruhusu tu, it will happen instantly, instantly, instantly. Roho Mtakatifu, ninahesabu mpaka tatu alafu ninakuruhusu. 1, 2, 3. Do it now. Do it now. Let them see. Yes. Do it now. One by one, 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 one by one. Yes, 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 yes. Yes. One by one, one by one, one by one. Touch them now. Umeamua kuwatofautisha. Umeamua kuwatofautisha kwenye field walizopo. Yes. Let them know by themselves. Let them know, let them know, let them know, let them know right now. Let them know. Let them know. Let them know. Let them know. Kwenye hizo field walizopo. Yes. Yes. Wako wapi ambao Mungu leo hii unaweka alama kwao? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Assure them now. Wahakikishie sasa. In the mighty name of Jesus Christ.
Tumshukuru Mungu. Sema neema na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akubarikie na kukulinda. Ni baraka za kikuhani ambazo Musa alizoagiza makuhani waweze kuzitoa. Nami natamka sawa sawa na kitabu cha Hesabu 6:24. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Tuwe na wiki ya kuadhimisha mateso na uhai wa Kristo Yesu katika matendo yaliyo mema, katika haki, katika utauwa na katika kumwona Mungu wetu akiwa halisi kwetu. Amen. Haya, twende na amani ya Bwana.